Habari wawekezaji, kwa siku ya leo, siku ya Jumatano, nimekuletea game tano ambazo nataka tuzizungumzie kuanzia game ya kwanza mpaka game ya mwisho. Yes, kwa siku ya leo game ya kwanza kabisa itakuwa ni kati ya Al Raed anamkaribisha Al Hilal. Hizi zote ni za Saudi Arabia. Ukijaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana, hawa jamaa wamekutana zaidi ya mara 21. Kwenye game 21 ambazo wamekutana, Al Hilal hajawahi kufungwa na Al Raed hata game moja. Al Hilal kapata ushindi kwenye game 18, wametoka draw mara tatu. Yes. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho, Al Hilal kwenye game tano za mwisho amepata ushindi kwenye game mbili, ametoka draw mara mbili, amepoteza mchezo mmoja tu. Na pia tukijaribu kuangalia kwa Al Raed kwenye game tano za mwisho, yeye amepata ushindi mara moja, amepoteza michezo minne. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapa, unaona kwa siku ya leo Al Hilal yupo katika position nzuri ya kupata ushindi. Kwa hiyo hapa kwa wawekezaji unaweza kusema option magoli mawili yafike. Yes, unaweza kusema magoli mawili yafike, lakini option ya pili unaweza kusema Al Hilal kushinda au kutoka draw. Yes, kwa hiyo option ya kwanza ni magoli mawili yafike, lakini option ya pili ni x2, maana yake Al Hilal ashinda watoke draw full time. Yes, asante. Tukija game ya pili ni pale pale Saudi Arabia ambapo Al Ahli atakuwa anamkaribisha Tahun. Itakuwa ni kati ya Al Ahli akimkaribisha Tahun. Hapo jaribu kuangalia katika game ambazo wamekutana, hawa jamaa wamekutana zaidi ya mara 19. Kwenye game 19 ambazo wamekutana, Al Ahli kapata ushindi mara 9, wametoka draw mara 7, Al Tahun kapata ushindi mara 3. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapo na kugundua kwamba Al Ahli amekuwa sana akimdominate nini Al Tahun. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Al Tahun ni kwamba amepata ushindi mara 2, amedraw mara moja, kapoteza michezo miwili. Na pia kwa Al Ahli yeye katika game tano za mwisho amepata ushindi kwenye game zote tano. Hajawahi kupoteza mchezo wote kwenye game tano za mwisho. Kwa hiyo kwa siku ya leo option ambayo ipo na ambayo nakushauri uende nayo, unaweza kusema Al Ahli kupata ushindi mazima. Yes, mpe mazima huyo apate ushindi. Tukija game ya tatu itakuwa ni kati ya Al Nassr akimkaribisha Al Ittihad. Yes, ukijaribu kuangalia asilimia za watu wengi wamesema kwamba Al Nassr ana asilimia kubwa ya kupata ushindi. Yes, ni kweli, lakini mimi kwa siku ya leo naomba niende kidogo kinyume naye. Hapa kwanza ukiangalia katika game ambazo wamekutana kati ya Al Nassr na Al Ittihad ni kwamba wamekutana zaidi ya mara 23. Kwenye game 23 ambazo wamekutana, Al Nassr amepata ushindi mara 10, wametoka draw mara 5, Al Ittihad kapata ushindi mara 8. Yes. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho, Al Nassr kwenye game tano za mwisho amepata ushindi mara 3, amepoteza game 2, ana draw yoyote. Yes, kwa hiyo Al Nassr kwenye game tano za mwisho ameshinda 3, amepoteza michezo miwili. Lakini pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Al Ittihad, yeye game tano za mwisho za Al Ittihad kashinda game 3, ametoka draw moja, amepoteza mchezo mmoja. Na Al Ittihad kwa sasa hivi anaongoza ligi, yes, akiwa na wachezaji kama wakina Karim Benzema na sisi mnawakumbuka. Kwa hiyo mimi kwa siku ya leo option ambayo nakushauri uende nayo, kwa sababu game ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Ukifananisha upande wa Al Nassr kuna Cristiano Ronaldo, upande wa huku kuna Karim Benzema. Kwa hiyo hapo unaweza kuona na option moja kwamba Al Ittihad apate goli. Yes, Al Ittihad over 0.5. Maana yake full time Al Ittihad awe na over 0.5. Ya, na hapo utakuwa umenielewa. Tukija game ya nne itakuwa ni kati ya CSKA. Itakuwa ni kati ya CSKA 1948 anamkaribisha Eba. Hii ni nchi ya Bulgaria. Yes, kwa wale wote ambao wanataka kuifahamu, hii ni nchi ya Bulgaria. Na pia kujaribu kuangalia head to head ambazo wamekutana, hao jamaa wamekutana zaidi ya mara 6. Kwenye game sita ambazo wamekutana, CSKA amepata ushindi mara 3, wametoka draw mara 2, Eba akapata ushindi mara moja tu. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za CSKA, yeye kwenye game tano za mwisho amepata ushindi mara moja, amepoteza michezo minne. Na pia ukijaribu kuangalia kwa Eba ndo vile vile amepata ushindi mara moja, kapoteza michezo minne. Kwa hiyo kwa siku ya leo ukijaribu kuangalia game, naona kwamba yote ana uwezo wa kupata ushindi kwa siku ya leo. Lakini kwa ushauri wangu hapo unaweza kusema CSKA apate goli. Yes, unaweza kusema home team to score. Yes, utakuwa umenielewa. Tukija game nyingine itakuwa ni kati ya Silkeborg anamkaribisha Brondby.
Itakuwa ni kati ya Silkeborg anamkaribisha Brøndby. Hii hapa ni kombe kama kombe jingine ambapo game ya kwanza waliweza kutoka draw ya goli 3-3. Leo ni hatua nyingine ya kurudiana. Na pia wajamaa ukijaribu kuangalia game ambazo wamekutana, hawa jamaa wamekutana zaidi ya mara 33. Kwenye game 33 ambazo wamekutana, Silkeborg amepata ushindi mara 4, wametoka draw mara 8, lakini Brøndby amekuwa kimudu sana, amepata ushindi mara 21. Lakini ukijaribu kuangalia game tatu za mwisho ambazo wamekutana wao kwa wao, wameweza kutoka draw. Game ya kwanza walitoka 2-2, nyingine wakatoka 3-3, na ya mwisho kabisa ya juzi wametoka goli 3-3. Leo wanaenda kurudiana. Na pia ukijaribu kuangalia game tano za mwisho za Silkeborg ambayo ipo nyumbani, game tano za mwisho amepata ushindi mara 2, ametoka draw mara 2, kapoteza mchezo mmoja. Lakini tukiangalia kwa Brøndby, yeye game tano za mwisho amepata ushindi mara moja, ametoka draw mara 3, kapoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa siku ya leo kuna option mara mbili ambazo mimi naweza kukushauri uende nazo. Option ya kwanza unaweza kusema Brøndby kushinda au kutoka draw. Lakini pia option ya pili unaweza kusema magoli yafike mawili, yani full time magoli yafike mawili. Yes, kwa siku ya leo naamini nitapata ushindi kama ukinifuata kama nitakavyokuwa nimesema, ingawa kidogo hapo nakushauri ongezea kidogo na akili zako hapo, kwa sababu mkeka wangu sio hakika 100%. Na pia kama hujajiunga na group langu la WhatsApp, link ipo kwenye bio yangu ya Instagram, au unaenda pale kwenye akaunti yangu ya TikTok, kuna namba yangu ya simu pale, unaweza ukanitafuta nikakuunganisha kwenye group langu la WhatsApp. Usichelewe. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.